Shaka. Sikiza. Kwa hivyo sikiza nikwambie. Wacha nikwambie ni kwa nini unaona nikiombea watu wanapokea. Wewe utakuja wanaweza usiwe sana. Uniambia Apostle, mimi niko na shida fulani. Nikwambie, unataka kuona Mungu, unaamini, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo pata kile unataka. Sasa kama huyu ako na shaka, atapata. Lakini kama hana shaka, ndio anatoka unasikia Apostle, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliona kile kitu ulikuwa unafanya nini? Kile kitu nilikuwa naomba. Maana huyu mtu hakuwa na shaka. Lakini kuna mtu mwingine anakutanga tu anasema wacha nijaribu tu nione kama itafanya nini. Huwezi kwenda kwa Mungu ukienda kumjaribu, ambia mtu Mungu hajaribiwi. Wewe gusa mtu mwambie Mungu huwa hajaribiwi. Sikiza, maandiko yanasema ya kwamba wanaomwendea Mungu number one. Namba ngapi? One. Lazima waamini ako. Lazima waamini ako. Kwa hivyo ukienda kuombewa na mtu, lazima uamini 100% ya kwamba mtu ako na nani? Ako na Mungu. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba mkiomba aminini kile mmeomba, mmefanya nini? Mmepata. Kwa hivyo nasema aje, chochote umeitisha, pokea katika jina la Yesu Kristo. Chochote unataka pokea katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kitu unataka pokea katika jina la Yesu Kristo. Sema nimepokea. Hapa si unisomee ingine. Unajua nimeshangaa kwa sababu mimi nashinda masaa imeenda nje. Kwani message itakaa siku ngapi? Hebu nisomee hii baba ya mwisho. Nisomee Psalms chapter 34. Nani anasoma? Psalms 34 verse 10. Psalms. Zaburi 34:10. So 9 10. Mstari mbili.
Mstari wa 10 inasema,
Inasema aje?
wana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Rudia.
Wana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Kutindikiwa ni kuishiwa. Unasikia? Mwana simba, unajua simba ni kile ni kumaanisha mtu strong. Simba. Roho ya simba ni roho ya mtu ambaye nini? Aongopangi, ni mtu shujaa. Lakini unasikia Mungu anasema aje? Simba anaweza akaona njaa. Sikiza, simba anaweza akakosa nini? Chakula. Lakini wale wanamtafuta Mungu hawatakosa kitu chochote ambacho ni nini? Ni kizuri. Hujasikiza vile? Soma verse 10, hawakusikia vizuri. Verse 10 inasema aje?
Nasema wana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Sema amen. Kwa hivyo kama umekuja kutafuta Mungu hapa Adonai, chochote unataka kizuri, ukitoka hapa kiwa kwa mfuko katika jina la Yesu Kristo. Kiwa kwa mfuko katika jina la Yesu Kristo. Sema na hiyo natafuta, nimeweka kwa mfuko. Sema nimechukua, nimeweka kwa mfuko katika jina la Yesu. Sema na hiyo plot, nimeweka kwa handbag, nimeweka kwa koti, nimeweka kwa mfuko katika jina la Yesu Kristo. Sema nimekuwa.
Nimekuwa.
Hivyo tu vitu zinachukuliwa hivyo. Amen. Nataka nimalizie hapo kwa sababu ya time. Kwa sababu nimekuombea. Sikiza. Sasa nataka niongee nini? Vile unaweza ukapata baraka. Njia ya kupata nini?
Baraka.
Baraka. Alafu nitakuja kuongea Sunday. Alafu nitaendelea tu kuachilia baraka mpaka date 9, tarehe 9 mwezi wa 11. Utaona vile watu watabeba vitu zao. Sikiza, ukitaka kuchukua kupata baraka,